Nsema ule wimbo mimi Baddest aishanisikilizisha kama siku 7 au 6 zilizopita, umeona bana, akionyesha kwamba ni ngoma yake, lakini this time around nadhani s2kizzy aliamua kumuondoa Baddest na akaamua kuwaweka Rayvanny na Harmonize. Mimi sitaki kuamini kwa Rayvanny kwamba anaweza akashindwa kutunga wimbo mkali, kwa sababu Rayvanny ni msanii ambaye ana talent kubwa sana, lakini hili Chaka kama atakuwa ameingizwa Chaka, atakuwa ameingizwa Chaka na s2kizzy, kama ingiza Chaka wenzake na wameonekana sasa, mwisho wa siku unaita ugomvi, unaonekana kama wameiba idea na vitu kama hivyo, lakini mimi nachoamini 100% kwamba Baddest ni msanii ambaye ile miendo ndio miendo yake, kwa kuna namna moja au nyingine wamemkwangua. Sasa waliomkwangua ni nani? Ndio najiuliza, ni s2kizzy au ni hao mabwana wawili?